Daudi ni mfalme, alikuwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa kale wa Israeli. Katika Agano la Kale pale utakutana na hiyo habari ya Daudi. Na kwa yule anayetufuatilia atasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11. Lakini pia Samuel wa kwanza, hizo habari zimesheni sana kwenye Samuel wa kwanza sura ya 18, 19, hapo utakutana na hiyo habari. Kwa hiyo Samuel wa kwanza sura 17, 18, 19, habari za mfalme Daudi zimeandikwa sana kwa undani zaidi. Sasa hapa mimi unajua hatuwezi kuzungumza yote. Tunaongea kwa muhtasari tu kwamba mtu apate mwanga, aende naye akafukunyue kule, angalie ni kitu gani hiki ambacho mwalimu Malaki alikuwa anazungumzia kwa undani zaidi. Mimi nakupa tu kama ni mwanga tu, nakupigia kwanza taa, nenda huko.
Unamuindicate.
Kwa hiyo Daudi alizaliwa na mtu mmoja anaitwa Yese. Kwa Yese ndiye baba wa Daudi, na katika kabila la Yuda.
Yes.
Alikuwa kijana jasiri sana. Maisha ya Daudi tunachambua sasa. Alikuwa ni kijana ambaye ni jasiri sana. Yeye alikuwa na kaka zake, alikuwa na ndugu zake wengi, lakini tunazungumzia huyu Yese alizaa watoto wengi, lakini tunamzungumzia Daudi.
Ndo kawa star
Na kwa nini tunamzungumzia Daudi? Kwa sababu ya ujasiri aliokuwa nao na moyo wa ukunjufu aliokuwa nao. Kwa hiyo alikuwa ni kijana jasiri sana ambaye amepambana na wanyama hatari, kiwemo simba, dubu, ya pambana na wanyama wale wanyama hatari hatari.
ambao ni hatari.
Maisha ya Daudi alianzia kondeni huko. Naposema konde naanzia shamba, mwitu. Kiswahili hicho msamiati huo. Kwa hiyo maisha yake alikuwa sasa alipambana na dubu, amepambanaje na simba? Maisha yake alianzia shambani huko. Yeye akiwa kama mchungaji wa wanyama, kwa maana kondoo na mengineyo. Sasa si kwamba alipambana tu na wanyama, lakini alipambana na jitu lingine. Kiswahili wanasema jitu lenye miraba minne, aitwaye Goliathi. Daudi aliweza kupambana naye, amekabiliana naye na akamuua. Hayo ni maisha ya, tutaangalia hapo sasa ni Samuel wa kwanza sura ya 17, hapo utaiona hiyo. Daudi alichaguliwa na kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli baada ya Sauli. Katika utu uzima wake alikuwa hatia ya kufanya makosa alifanya makosa ya jinai. Narudia niweke vizuri. Daudi alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kupakwa mafuta, kwa maana alitawazwa kuwa mfalme wa Israeli baada ya mfalme aliyekuwepo pale Sauli kuonekana kwamba sasa amekiuka miko tuseme miko ya uongozi au yale ambayo Mungu alikuwa amempa kwamba ukitaka kuliongoza taifa la Israeli fanya 1 2 3.
Katoka nje ya utaratibu kwa ufupi.
Katoka nje ya utaratibu, akaenda nje ya mstari. Sasa Daudi yeye akachaguliwa kuwa mbadala. Kwa maana nyingine tuseme kwamba Daudi ndo alikuwa rais, mfalme wa pili wa taifa hili la Israeli baada ya Sauli. Sasa lakini tofauti na Sauli, yeye alikuwa na uwezo wa kuonyesha majuto ya kweli. Sio kwamba Daudi alichaguliwa kwamba yeye alikuwa ni mtakatifu. Daudi naye alikuwa na makando kando yake mengi zaidi, changamoto zake nyingi.
Alikuwa na changamoto zake.
Lakini ni kitu gani ambacho kwa nini tunamkumbuka sana Daudi kuliko Sauli? Utofauti kati ya Daudi na Sauli ni kwamba Daudi yeye alikuwa na anatambua, anajutia kile kibaya ambacho amekifanya. Tofauti na Sauli. Sauli potelea pote.
Kwamba alikuwa anaenda mbele afu anarudi nyuma.
Kama mbwai, yeye Sauli kama mbwai basi nishafanya.
Iwe mbwai.
Iwe mbwai tu. Nishafanya mimi ndio mfalme bwana. Lakini Daudi yeye ilikuwa inafika sehemu anajuta. Moyo wa kujuta unakuja, moyo wa toba kwa Kiswahili kingine.
Anaungama.
Anaungama, anatubu dhambi zake, makosa yake, anakiri pamoja na maarufu aliyokuwa nao, pamoja na wadhifa aliyokuwa nayo. Lakini ikifika sehemu akijikuta kwamba yeye ni mkosaji, yu anashuka, alikuwa anashuka tofauti na falme wengine. Na kumbuka katika maisha ya Sauli, hata kuzungumza sana kule, yeye amekosa. Sauli amekosa mara tatu. Na kila alipokuwa anakosa, akiambiwa kosa lake alikuwa anaona kwamba mimi ndio mfalme. Wewe unaniambia nini? Wewe ni nabii. Sasa nabii kipindi kile ndio alikuwa muonaji, ya maana ni sauti ya Mungu.
Mbeba maono.
Kwa hiyo nabii ndio anaona. Alafu analeta taarifa, anazifikisha kwa mfalme. Sasa yeye Sauli hakuwa vile. Sauli alikuwa anaona mimi, wewe ni nabii tu, kwani shida nini? Mimi ndio kiongozi wa nchi. Tofauti na kwa Daudi. Daudi yeye Pamoja na kuwa alikuwa mtu maarufu sana, mfalme mwenye mamlaka makubwa sana, mwenye uwezo mkubwa sana wa kiutendaji, lakini ikifika sehemu kwamba bwana umekosa, anakiri, ni kweli nimekosa, naomba nisamehewe, naomba Mungu anisamehe, na kulia kabisa na kuagana, kufunga na kuomba kwamba naomba toba ya hili ambalo nimelitenda. Huyo ni Daudi. Na hiyo tabia ndio ilimfanya Daudi aweze kusamehewa makosa yake yote, isipokuwa katika mauaji ya Uria. Uria huyu alikuwa ni mwanajeshi wake. Uria alikuwa ni mwanajeshi wake ambaye alikuwa na mke mzuri. Biblia inasema kwamba alikuwa na mwanamke mzuri. Sasa akiwa amekwenda vitani Uria, Daudi anazunguka zunguka, yuko darini, anatupa jicho akamwona mwanadada mlimbwende, kisura kweli kweli, ambaye sasa ndio huyu mke wa Uria.
Ambaye ndo huyo sasa,
Akasema, bwana, hebu naombeni yule, naomba huyo mlimbwende kwa nileteeni.
ambaye kwa lugha nyingine ni shemeji yake.
Ni mke wa mfanyakazi wake, tunaweza kusema kwa lugha nyingine angekuwa hata baba mkwe.
Si ndio? Ni shemeji yake.
Unaona? Sasa nileteni. Kaletewa. Basi mfalme ana mamlaka, akazini naye. Mungu akachukizwa sana na kila kitendo. Sasa Mungu kwa kuwa anapenda sasa, kwa sababu tumefanya gizani, yeye analeta hadharani. Yule mke akashika ujauzito, mke wa Uria. Sasa itakuwaje baba akitoka kule kwenye mapambano, medani, inaitwa medani, kwenye uwanja wa vita, akitoka kule itakuwaje huku?
Akitoka vitani ya uwanja wa vita.
Itakuwa aibu kwangu.
Yaani vita anatoka tena kule inakuja na huku.
Ikabidi asuke mkakati wa kuhakikisha kwamba Uria amemalizwa kule kule kwenye shamba la vita. Kweli Daudi akafanikiwa lile jambo lake, akamuua, yani Uria akauawa kwa sababu lakini ili afiche uovu wake.
Jamaa akauawa.
Hili jambo limemkera sana Mungu. Sana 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 sana. Sana sana sana.
Hata mimi mwenyewe limenikera.
Ya, limemkera sana Mungu. Lakini Mungu akawa amemtuma nabii. Akamwambia, ni story ndefu. Nabii ikifika pale, akaanza kuhukumu vibaya, akamwambia bwana, aliyetenda ile swala ni wewe.
Sio mimi.
Wewe ndio umetenda, umemuua Uria kwa sababu 1 2 3. Mambo yote haya bayana.
Haya hapa bayana asilini amekuwa hadharani.
Wani tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Kilichofanya Daudi pale akashuka kwamba toba. Na akaapa, akaweka somo kwamba huyu mtoto sasa mimi nitamtunza. Akakiri kabisa kwamba ametenda kosa. Mungu hakupendezwa kwamba yule mtoto ili asije akamchafulia Daudi CV, yule mtoto akamuua. Ndio huyu mama sasa ndio alikuja kumzaa nani? Mfalme Sulemani.
Kwa kumbe
Kwa hiyo Sulemani ndio alikotokea kwa huku kwa mke wa Uria sasa.
yule mtoto kiufupi alikufa yule.
Ni kiapo. Alikufa yule mtoto. Ndio akaja sasa akazaliwa mtoto mwingine sasa ndio Sulemani sasa. Watu wengine wanasema kwamba ndio Sulemani, hapana, wa kwanza alikufa yule wa nani wa zinaa alikufa. Ndio akaja akazaliwa sasa nani? Sulemani. Lakini kumbuka hapo hapo Daudi alikuwa na watoto wengine wengi tu, wakina Amnoni, wakina Absalomu, alikuwa na watoto wake ambao watu walikuwa wanajua kwamba huyu ndio prince ambaye ndio mfalme mtarajiwa Absalomu. Sasa tuangalie sehemu kuu nne ambazo maisha ya Daudi aliyoyaishi. Samueli wa kwanza sura 16 na 17 utakuta maisha yake.
Ndio.
Bethlehem ambako alikuwa mchungaji wa kondoo. Alikuwa alichunga sana kule maisha yake ya utotoni, ya ujanani. Miaka mingapi mpaka 17 pale alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Katika baraza la mfalme alihudumu pale. Mfalme nani? Mfalme Sauli. Sauli alimtumia sana. Wakati Sauli sasa anaanza kutapatapa, ameshakosa. Sasa akawa amepagawa, akipagawa pale na mapepo yake akipanda, anatafutwa Daudi ili aje apige kinanda pale, apige kinubi, ampigie mziki, ule mziki nyororo, mziki mwanana ule. Akisikiliza ule mziki,
Kwa maana alikuwa ni Daudi kwa lugha nyingine pia alikuwa ni producer. Ana produce music.
tuseme anapigia mziki mpaka jamaa yale mapepo na yanashuka, yanalala kabisa, mpaka mtu mzima ana freeze kabisa.
Yanalala, yani yana freeze.
Yani mapepo yanakata moto. Umeona? Pia alifanya kazi katika baraza la mfalme Sauli. Hapo utakuta 18 pale. Utakuta kama mtoro alitoroka pia. 19, sura 19 pale Samuel ya kwanza.
Kama mfalme mwenye mamlaka ya juu ya Yuda, kabila la Yuda kule huko Hebron, alihudumu kama mfalme. Haya ndio maisha ya Daudi. Sasa tunaangalia kwenye maisha haya, mwisho mfalme kama mfalme juu ya Israeli, alikuwa mfalme wa Israeli. Hapa Samuel wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, au Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 kama nilivyosema. Dhambi ya uzinzi ya Daudi na Bathsheba, yule mama sasa, ilifuatiwa na mfuatano wa mabalaa. Ile dhambi ya uzinzi aliyofanya haikuishia tu pale, balaa zilikuja hapa, shughuli iliendelea.
Kwamba kisanga kilikuja nyuma yake. Kuna shughuli iliendelea.
Mungu hana dogo. Mungu hana dogo.
Kwamba anakusamehe lakini pamoja na kukusamehe pia analeta mbadala.
Lakini hana dogo. Waswahili wanasema kwamba fimbo ya Mungu haina mlio, kwamba atakupiga usikia pa, anakufinya taratibu mle mle ndani kwa ndani. Daudi ameshakosa, kuna kifinyo kinaendelea pale. Sasa mabalaa ambayo yalikuja iliharibu maisha yake ndani ya kipindi cha miaka 20.
Daudi.
Daudi kile kisanga alichokifanya kule kwa Uria kule kimemgharimu miaka 20. Utaniambia miaka 20, miaka 20 ya uhai wake ilikuwaje? Taifa kwa ujumla lilistawi. Taifa alilokuwa anaongoza, taifa la Daudi la Israeli kwa maana hiyo lilikuwa limestawi, kwa maana lilikuwa limeshamiri, lilikuwa lina nguvu, lina uwezo, hakuna adui ambaye ameingia akatoboa pale.
Ushindi ulibaki pale.
Ushindi ulibaki pale pale.
Yes.
Lakini maisha ya Daudi yalikuwa ya hovyo sana.
Tafsiri ushindi uliopatikana pale.
Yeye taifa lake lilikuwa lipo salama, imara, thabiti, isipokuwa maisha ya huyu mfalme yalikuwa ni maisha ya ovyo ovyo, maisha ambayo hayana mwelekeo.
Sasa nakuelewa.
Tunasema maisha ya utusitusi, Waswahili wanasema maisha ya utusitusi, maisha yenye shida, yenye karaha, yenye kero za hapa na pale. Na kero hizi hazikuwa zimetoka mbali. Kero hizi zilikuwa zimetoka ndani ya familia yake mwenyewe. Kwa maana nyingine, watoto wake wenyewe ndio waliokuwa wanaleta kero kwake, kumkosesha usingizi.
Sasa
Daudi
kila kichekecha,
kila kiangalia watoto hawa mwiba, na mwiba unachoma pabaya kwenye moyo, kwenye mtima wake.
amani ya moyo hakuna. Sehemu mbaya sana hiyo.
Kwenye mtima wake ndo moyo ule unachoma kabisa.
Sehemu inayobeba kila kitu.
Lakini Daudi mwenyewe nasema kwamba aliteseka sana kutokana na matokeo ya dhambi zake alizofanya. Daima kulikuwepo na ugomvi mkubwa wa kifamilia kama nilivyosema, ambao katika shauri la Absalom na Adonia uliishi katika uasi wa uwazi. Hawa walimuasi, alimuasi baba Absalom, alimuasi baba yake wazi wazi, akampinga na ufalme wa upinzani wa Absalom katika ufalme wa baba yake ulikuwa na mizizi, ulikuwa umejikita sehemu ambapo sasa tuseme kama mawaziri alikuwa amewashika wote, ulinzi wote alikuwa ameushika. Yaani kila sehemu Absalom alionekana kwamba yeye anafaa zaidi kuliko baba yake. Baba aliteseka sana. Nikwambia aliishi maisha ya utusitusi. Kwamba matukio haya ni utimilifu wa laana iliyotamkwa na Nabii Nathan. Nathan alimtamkia, alimwambia Bwana kwenye ufalme wako. Akamwambia maneno mengi sana pale. Ukisoma pale mtazamaji utakutana na hiyo habari. Nathan alikuwa amemtabiria Nabii Nathan akamwambia kwenye ufalme wako. Ukisoma Samuel wa pili sura 12 mstari wa 7 mpaka 13 utakutana na hizo habari pale. Kwa sababu ya muda naona kisanga ni kirefu sana, ndio maana naona niende haraka haraka.
Ya, tuende kwa theory chap.
Sasa Samuel wa pili sura 12 mstari wa 7 na 13, hizo habari tutazikuta pale. Nabii Nathan anaongea na Daudi. Ingawa kulikuwa na mabalaa yote haya, mabalaa yote mengi haya, utawala wa Daudi ulikuwa utawala ulio mzuri kuliko utawala zozote mpaka leo ninavyoongea. Hakuna utawala ambao umekuwa ni utawala wa kujifunza.
Uliokuibuka.
Yani utawala, yani tuseme kwa sasa wafalme hawa ambao mafalme ama marais na wengine wengine viongozi wangemchukulia Daudi kama role model wao. Ufalme wa Daudi ulivyokuwa, watu walimpenda, watu aliwasikiliza watu wenye maisha ya uchochole, waja wachochole wale, waja wachochole kwamba watu wenye maisha duni wale. Aliwasikiliza sana na yeye hakubagua, hakuwa na matabaka katika uongozi wake. Kwa hiyo ufalme wake ulikuwa ni ufalme ambao ni wa kuigwa, ufalme ambao haukuwa na matabaka, kwamba huyu anacho basi nimkumbatie, huyu ambaye hana nimwache aende zake. Hapana, aliwasikiliza watu wake na aliwatumikia watu wake.
Alienda na watu wote.
Hadi leo Israeli inakumbukwa Kwa mfano bora, kupigiwa mstari kwenye uongozi kupitia huyu huyu mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa ni kiongozi bora sana, ni zaidi ya bora tuseme.
Sio bora kiongozi.
Aliunganisha makabila yote 12. Makabila yale ya Yakobo yote aliyaunganisha yote, kuanzia mtoto wa kwanza, kwa sababu makabila yale ni wale watoto 12 wa mfalme wa Yakobo. Sasa yeye aliwaunganisha kina Benjamini, kina Yuda, kina nani nani, wote aliwaunganisha wakawa kitu kimoja, wakawa jambo moja. Yeye Daudi hakuonekana kwamba kuna ubaguzi, wale ni wa kaskazini, hawa ni wa kusini, hawa ni mashariki, hawa ni wapi. Aliwaweka pamoja, wakawa kitu kimoja, wakania mamoja, wakawa ndugu, wakawa na sauti moja kama ndugu wa baba mmoja ambaye ni Yakobo. Daudi alifanikiwa kufanya hilo, yaani kuweka ufalme wake ukawa kitu kimoja, wakaungana, wakatembea bega kwa bega, wakawa wana nia mamoja, hakuna aliyekuwa huku tofauti na mwingine.
Kwa anawaza tofauti na mwenzie.
Alipata milki ya nchi pasipo mabishano. Yeye Daudi kuingia pale kwenye milki, kutawazwa kuwa mfalme, hakuna aliyempinga, kwa sababu tayari huku alishaonesha umahiri wake na uthabiti wake alivyokuwa, kwamba huyu atakuja kuwa kiongozi mwema na mtetezi wetu, kwa sababu ashamuua Goliati, ashafanya vitu ambavyo ni vya kishujaa zaidi.
Kwa hiyo la Goliati ndio kubwa zaidi.
Ndio la Goliati ilikuwa kubwa zaidi, ambayo limempa sasa, limempandisha, limesema nization.
Limpandisha viwango ya
Waswahili wanasema nization. Limepandisha viwango. Imepata nization kupitia ile nani ya kile kisanga cha Goliati.
cha Goliati.
Kwa hiyo yeye alipata miliki ya nchi pasipo mabishano. Kwa hiyo alivyoingia tu kwenye madaraka pale baada ya kumuondoa huyu nguli nani Sauli, yeye akaonekana amependwa, amekubalika na jamii zima ya Israeli au taifa zima la Israeli limemkubali pasipokuwa na shaka.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kwamba aliweka pia serikali yake juu ya misingi ya dini. Hilo ndio tunajifunza sasa. Daudi aliweka serikali yake juu ya misingi ya dini ya kweli, dini ya kweli, kiasi kwamba mapenzi ya Mungu yakawa ndiyo sheria ya Israeli.
Mapenzi ya Mungu ndio akawa sheria ya Israeli.
Yeye alimsikiliza sana nabii. Nabii anasema nini? Tusikilize hile ambalo nabii anasema. Wao wakawa wanafuata lile ambalo nabii alisema. Hiki ndio kitu ambacho kimenifanya, kimenivutia mimi mja wake Mwenyezi Mungu, ili nije nilizungumzie hili.
Lakini pia mtu anaweza akajenga swali. Pamoja na hizo kashikashi ambazo Daudi alizipitia, je, kwa huko mbeleni pia alikuja kukaa level au ndo mwendo
Ndio tunakwenda sasa. Baada ya ile miaka 20 alikufaje, alimalizaje?
yes.
Da, muda utatosha sasa baba, muda utatosha.
Watu wanataka kujua. Kwa uchache.
Sasa kwa hii pointi ya tatu ndio ilikuwa na nani? Aliweka serikali yake juu ya misingi ya dini ya kweli, kiasi kwamba mapenzi ya Mungu yakawa ndiyo sheria ya Israeli. Kwa sababu hizi utawala wa Daudi mwishowe uliheshimiwa kama enzi ya dhahabu. Dhahabu yani unavyoona lulu, ile vile vitu vya thamani, ndivyo ilivyokuwa inachukuliwa utawala wa Daudi, kwamba huyu bwana ni tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba aje atutawale, atutoe katika utumwa wa Wafilisti na makabila mengine ambayo walikuwa ni makabila hatarishi sana kwa taifa hili.
Ndio. Ambayo ilikuwa inatishia usalama wao.
Kwa hiyo enzi za dhahabu ya taifa na iliyokuwa mfano wa enzi tukufu wakati wa Masia atakapokuja. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 16 mstari wa 5, kwa sababu ya muda ndugu mtazamaji utasoma pale. Isaya sura ya 16 na mstari wa 5 utasoma pale. Yeremia pia sura ya 23 mstari wa 5 utasoma pale. Yeremia sura ya 23 mstari wa 5 utasoma pale. Ezekiel pia nimefukunywa baba.
Na kweli umefukunywa.
Ezekiel sura ya 37 mstari wa 24 mpaka 28. Hizo habari zimedadavuliwa hapo kwa undani haswa, kwa kina. Utazikuta hizo habari za Mfalme Daudi. Lakini niseme kwa kuhitimisha, kwa sababu ya muda, wakati umekwenda matiti. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba maisha ya Daudi hutufundisha umuhimu kwa watu wote kustahimili hadi mwisho. Naposema kustahimili ni kuvumilia hadi mwisho. Yaani unaona kwamba huyu baba kapitia magumu, kapitia makubwa mazito katika utawala wake. Miaka 20 nimekuambia kwamba watoto wanampinga hadharani, lakini amestahimili na amezidi kumtegemea Mungu. Na siku zote utakuta katika kile kitabu cha Zaburi Alikuwa akimlilia Mungu. Zaburi za unaona, Mungu, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nitamwogopa nani? Watesi watakapojipanga kupigana nami, moyo wangu hauta.
Na hicho kipande kimekaa vizuri kweli hicho kipande.
Yaani maneno ni nini? Nalimlilia Bwana, nalimlilia Bwana wakati wa shida, nini na nini. Hapa alikuwa ipo katika kibano cha ukweli kweli, vijana wamembana, wamemshika pabaya. Kwa hiyo Daudi anaona sasa hapa pa kukimbilia peke yake, akiangalia hivi maadui kutoka nchi jirani wanamnyemelea, falme jirani wanamnyemelea ili wamuondoe, kwa sababu mambo alikuwa anayafanya sio mambo ya kawaida. Sasa Daudi anaona ndani kwangu kwanza kuna upinzani, majirani wananipinga, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ndipo akamgeukia Mungu akasema sasa mimi nainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Inakuwaje hapa?
Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, sio kwa mwanadamu mwingine.
Okay.
Akaona hapa pamoja na yote yanayonizunguka hakuna mtu anaweza kunitetea, kwa maana hata vijana wangu hawa ambao nimewalea mimi, nimewazaa mimi, nimewafundisha kazi mimi, si chochote, wao wamekuwa ni wahaini wakubwa kwenye ufalme wangu.
Si chochote. Yeah.
Sasa msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Sema ukichunguza vizuri Daudi alikuwa mjanja.
Alikuwa mjanja sana. Ujanja wake wote ulikuwa ni nini, mtumishi wa Mungu? Ni kwamba alikuwa akikosa vile, anakimbia kwenye magoti, anamwambia Bwana, mimi nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu sawa sana fadhili zako.
Umwamba alikuwa mjanja sana.
Yaani alikuwa anamwachia Mungu kila kitu. Wewe niongoze, sio mimi. Mimi sina akili ya kuliongoza taifa hili. Akili zako zinielekeze nini cha kufanya. Ase Zaburi. Soma kitabu cha Zaburi.
Mwamba alikuwa mjanja sana.
Huyu mwamba alikuwa mjanja sana. Lakini sasa kwa kuhitimisha, tuhitimisheje? Alipokuwa kijana alisema kana kwamba kuwa mfano wa moyo wa Bwana. Alisemekana kuwa mfano wa moyo wa Bwana. Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 14. Kama mwanadamu alinena kwa roho, naye alikuwa na mafunuo mengi, lakini alilipa gharama nzito kwa ajili ya utovu wake wa utii kwa amri za Mungu. Tunajifunza nini kwa hapa? Tunahitimisha nini? Muda wangu umekwenda matiti.
Yes, dakika moja tumebakiza.
Muda wangu umekwenda matiti. Tunajifunza kwa Daudi kwamba pale ambapo alipokwenda kando na matakwa ya Mwenyezi Mungu na yale aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, Daudi hakusita kupiga magoti na kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Daudi hakuwa mtu wa kumlalamikia kwamba wewe mfalme, mimi nimebanwa huku, njoo nisaidie ili tumuondoe huyu kijana, njoo nisaidie ili tumuondoe huyu jirani ambaye ameshanivamia. Yeye alimtegemea Mungu kwamba yeye ndiyo ngome yake. Ngome ni kwamba ni kizuizi ambacho huwezi kupita. Akasema kwamba Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nitamhofu nani? Hakuogopa chochote kwa sababu alikuwa anajua Bwana Mungu yu pamoja naye. Nasi tumtegemee Mungu katika kila jambo, Mungu atatushindia.
Sawa.
Lakini tunaona mwisho wa Daudi ulikuwa ni mwisho mwema kwa sababu alimtegemea Mungu.
Na hiyo ndio point kubwa ambayo tunafunga nayo leo kwenye segment hii hapa ya Visa ndani ya Biblia. Kweli umefukunywa kama ulivyosema, umefukunywa kweli.
Haswa.
Basi tunafikiri tumejifunza vitu vingi sana, lakini pia nafasi unayo kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba za simu ambazo unaziona hapo kwa TV yako. Tuma ujumbe wako mfupi pia, pindi nitakapopata nafasi ya kusoma SMS zako, basi tutazungumzia pia hicho ambacho umekichangia pia. Kwa hiyo tuma ujumbe wako mfupi, lakini pia pale nitakaporuhusu simu zipigwe, basi pia tutatumia nafasi hiyo kupiga simu, lakini pia utapokea simu yako pia na utuambie una nini cha kuchangia. Tunapata break fupi, afu baada hapo tukirudi tunarudi na mengine mengi yaliyosheheni kwenye kipindi hiki siku hii ya leo. Baada ya muda mfupi tunarudi, kaa na sisi.
Yeah.